For being together with us this morning, for ministering to us this morning. Father God, as we come before thee this day, Lord, minister to us. As I share your word, Jehovah God, I'm just a vessel, Lord, to be ministered, to minister to your people, Father, in the mighty name of the Lord. We worship your name. Thank you for our viewers there at home, Jehovah. Them that are watching over our lives, dear Lord. We want to thank you for the blood of the Lamb. We want to thank you for the good plans you have for us. All of us, Jehovah God, you have made us to be your children. We love you, Father. We adore your name. We magnify your name. Speak to each one of us this morning in the name of the Lord. We adore you and we magnify your name. For it is in Jesus' name we pray and give thanks. Say amen. Amen. I want to welcome each one of you in the name of the Lord. And I know God is going to minister to us this morning. And when we talk about the power of the blood of Jesus, or the blood of Jesus, it works. And every time you pray the blood of Jesus over your life, over your family, over your wherever you stay, you just pray the blood of Jesus. Because even today, this morning, I have a testimony that God protects us. When we are asleep, God protects us. And I said in the morning when we were in the prayer that one of our shop, one of the man in our shop, I maybe he left the candle on because the electricity had gone. Stima ilikuwa imepotea. Kwa hivyo akawacha kakando kwa duka, na duka imefungwa. Hiyo kando ikachomeka, ikaanza kushika makaratasi. Na unajua nyumba imefungwa mbele na nyuma, ikashika vitu zote za hapa juu, zikaanza kuchoma. And I'm telling you, in the morning I was just dreaming that dream. Nilikuwa tu kitu 6 hivi nikienda kuamka, I had a dream that there was a very big python somewhere, ilikuwa imefungiliwa, imejikunja, ilikuwa kitu kama brown hivi, golden hivi color, and I took a knife nikaigonga kwa kichwa, ikataka kuniuma, nikaikemea, nikasema by the blood of Jesus, nikaiua. Ilikuwa kubwa sana. And I called my husband, nikamwambia chukua panga ndio hii, katakata. Akaanza kuikatakata, kuikatakata, akakabaki kapisi kadogo hivi, kakaanza kutembea. Nikasema kwa jina la Yesu, by the blood of Jesus. And every time we sleep, we pray the blood of Jesus over the house, over the properties, over those shops. Tukaomba, tunaomba. Kwa hivyo asubuhi niliamka nikisema by the power of the blood of Jesus. Na hiyo python ilikuwa kubwa sana, ikakufa, tukaikatakata na ikaisha. Immediately nikaamka, I started praying and I started telling God, thank you for the blood of Jesus Christ. Hallelujah. Even the message that I was telling you on Sunday will continue with about stewardship. God reminded me there is power in the blood of Jesus. Bwana asifiwe sana. And when that man came in that shop, they were all amazed that ya kwamba vitu zimechomeka na kwa duka kumejaa vitu. Na hata nikwambie, tukaratasi tu chenye tunaweka tu hapo ndio tulichomeka. Duka haikuchomeka. Moto wa Roho Mtakatifu, by the power of the blood of Jesus, hiyo moto ikajiakisha na ikapoa yenyewe. Hallelujah. Kwa hiyo tulikuta tu ashes, alikuwa tu ashes tu hapo juu, akitetemeka akitetemeka. Nikawaambia hii plot yetu, we normally pray and cover our life and our plot to the blood of Jesus. You can imagine, ndio duka ya mwisho pahali sisi tunaishi. Kwa hivyo ingeshika moto, ingeshika mpaka kwetu. Bwana asifiwe sana. And I thank God. So every time we talk about the blood of Jesus, I want you to believe there is power in the blood of Jesus. Hallelujah. You are protected by the power of the blood of Jesus. The angels of the Lord encamp upon our life. Malaika wa Bwana wanatuzingira. Damu ya Yesu imetufunika. Na wakati shetani anakuwazia mambo mabaya, damu ya Yesu imekufunika na Bwana anakusaidia na unakuwa protected. Bwana asifiwe sana. So today I want to talk about how the blood of Jesus gives you access to God. How the blood of Jesus gives you access to God. So it is only by the power of the blood of Jesus. And number one, I want to say this. The blood of Jesus Hebrews chapter 10. Waibrania 10. Hebrews chapter 10, verse 17. The Bible says, yale mambo ambayo yanaweza fanya tusiingie to the throne of mercy, it is only sin. And the Bible says, and their sins and iniquities will I remember no more. When we have the blood of Jesus Christ, the Bible tells us when we enter into the Holy of Holies, God has forgiven us all our sins. And the Bible tells us, now where the mission of there is, there is no more offering of sin. There is nothing that can hinder us to God, to the throne of God. Hakuna chochote ambacho kinaweza kutuzuia tusiingie katika uwepo wake Bwana. Tunaambia kwamba Bwana ametutakasa dhambi zetu zote, na wakati alitusamehe, alitusamehe kabisa. Na anatuambia kwamba dhambi zetu zote na iniquity zetu zote will I remember no more. Bwana asifiwe sana. Through the blood of Jesus, it enabled us to enter into the holy place of God. So every time, pray the blood of Jesus, achilia damu ya Yesu, ambia Bwana akutakase. Every time you go to the throne of God, wakati unaenda katika uwepo wake Bwana, ambia Bwana, damu ya Yesu Kristo, nimeachilia damu ya Yesu Kristo juu ya maisha yangu. Wakati naingia to the Holy of Holies, by the power of the blood of Jesus, I can be able to access the Holy of Holies because of the blood of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uko na uweza wa kuingia ndani katika uwepo wake Bwana, katika Holy of Holies, kwa sababu wall ambayo ilikuwa imewekwa, wall ambayo ilikuwa imepatishwa mwanadamu na Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo, kazi iliyotendeka pale msalabani, that partition iliweza kuondolewa, ile wall iliweza kuondolewa, ikabrekiwa, it was broken down by the blood of Jesus Christ. So we can be able to access the throne of God because of the blood of Jesus. Bwana asifiwe sana. So when you go and when you are praying, just be free. Know that you can be able to enter into the throne of thrones because of the blood of Jesus. Number two, through the blood of Jesus, you become bold in the presence of God. Hallelujah. You become bold. You are bold. You are bold because of the blood of Jesus. You can access the throne of God because you can enter. You have the blood of Jesus. You can enter. You can access the throne of God because of the blood of Jesus. The presence of God. Unasikia ukuwa na nguvu wakati just call God Daddy, you can enter into the presence of God. Hallelujah. Through the blood of Jesus. Kwa hivyo damu ya Yesu inakuwezesha uwe na ujasiri ya kuenda katika uwepo wake Mungu. Unaingia katika uwepo wake Bwana bila hofu, bila uoga, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Jeremiah 41 verse 10, go and read. Jeremiah 41 verse 10, that fear not, I am God, I am the Lord your God. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, God is telling us that He is going to strengthen us. When we know we have the blood of Jesus, tunaweza na nguvu ya kuweza kuaccess in His throne of mercy with boldness in His presence. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe church. Kwa hivyo unaenda kwa Mungu with boldness because you have the presence of God. You can just worship God. You can just tell Daddy your needs. You can just go there without any fear, because fear is not your portion. Hallelujah. Fear is not your portion. Tell your neighbor, neighbor, fear is not your Amen. So through the blood of Jesus, you become bold in the presence of God. Where we have read Hebrews 10:17 to 23. The Bible continues saying, having therefore, brethren, boldness to enter into the holiest by the blood of Jesus. That is verse 19. By a new and living way, which he has consecrated for us through the veil, that is to say, his flesh. And having on high priest over the house of God, let us draw near with a true heart, in full assurance of faith, having our hearts sprinkled from an evil conscience, and our bodies washed with pure water. Let us hold fast the profession of our faith without wavering, for he is faithful that promised. Hallelujah. The God that promised, through the blood of Jesus, we can just enter into the Holy of Holies with boldness in his presence, and you can just say, there is nothing that can hinder you to enter into the presence of God. Bwana asifiwe sana. So there is no shame. There is that assurance that whatever God has promised, it shall be so. So our God is so good to us. And that is why the Bible tells us that God has wiped all our record of sins and he will never remember no more. Bwana asifiwe sana. So don't look at yourself, how you used to be like. I used to be like this and this. Look at the cross. Look at the blood of Jesus Christ. Look at the work that was done on the cross. Angalia kazi iliyotendeka pale msalabani kwa sababu ya dhambi zako. Na Bwana anasema ya kwamba amekusamehe na amezisahau dhambi na makosa yako yote. Bwana asifiwe sana. Nachanganya Kiswahili Kizungu kwa sababu ya wengine wetu tusifloat, ndio tuweze kusikiliza sisi zote. Number 3, accessing the throne of God. Through the blood of Jesus, you have a supernatural peace. When you have the blood of Jesus Christ, you have a supernatural peace. The Prince of Peace is in us. And when we have the peace of God, we can be able to go to the throne of God through the blood of Jesus. Tuko na ile amani, a supernatural peace. And I believe every child of God, we need to have that peace in us. The peace of God in us. That is the work of the Lord. As we read in Colossians chapter 1 verse 19 to 22. Colossians 1 verse 19 to 22, the Bible says, For it pleased the Father that in him should all fullness dwell, and having made peace through the blood of his cross, having made peace through the blood of his cross, by him to reconcile all things unto himself by him. I say, whether he be things on earth or things in heaven. There is that peace through the blood of Jesus, through the blood of the cross, by him to reconcile all things to him. There is peace. Kuna amani wakati unajua siri ya damu ya Yesu Kristo, siri ya damu ya Yesu Kristo, kuna amani, supernatural peace in your life. And every time you sleep, you have the peace of God. Every time you walk in your presence of God, you have the peace of God because of the blood of Jesus Christ. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo usisemage sina amani. Unakaa unasema nasikia sina amani. Amani iko ndani yako kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Bwana anaachilia amani ya kiungu ndani ya maisha yako. Bwana anaachilia, unasikia amani inakuwa ndani ya moyo wako. Ukiamka uko na amani, hakuna chochote ambacho kinakusumbua. Ukilala unalala vizuri na amani, unatulia vizuri na amani, unasifu Mungu na amani, unaomba na amani. Bwana asifiwe sana. There is peace in the blood of Jesus. There is peace through the blood of Jesus. Na hapo ndio ametuambia kwamba kupitia ile amani, damu, kupitia damu ya Yesu Kristo ameturudishia mambo yote hapa duniani na hata mbinguni. Kupitia damu ya Yesu Kristo ameachilia amani ndani ya Relationship with God. When you know you want to get access to God, you get access through the blood of Jesus Christ. So through the blood of Jesus, He has given us the supernatural peace. The supernatural peace. Anaachilia amani ya kipekee. Hata watu wakikuangalia wanakuuliza ya kwamba na wewe unaonekanaga wewe ni mtu wa amani, kwa sababu uko na amani ndani yako. Bwana asifiwe sana. Na umejua siri ya damu ya Yesu Kristo. Saa zingine hata watu wanakuchokoza, na kwa sababu uko na amani, kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, wewe tu unatulia, unaambia Bwana, I have peace, I am quiet in you because I know the secret. I can access the supernatural peace of God is in me. Bwana asifiwe sana. Number 4, how to access the throne of God through the power of the blood of Jesus. You can now feel the presence of God because of the blood of Jesus. You can feel. You know, there is that presence of God, but here now you feel. Sometimes you go into the throne of God, unaenda kuomba. Because of the blood of Jesus, you feel I'm in the presence of God. You feel God is moving in my life. You feel the power of the Holy Spirit. When you are praying, you feel. Hallelujah. You feel. Kuna ile kufeel. Una feel there is that presence of God in my life through the blood of Jesus. Ephesians chapter 2 verse 12. The Bible says, Ephesians chapter 2 verse 12, the Bible says that at that time we were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel and strangers from the covenants of promise, having no hope and without God in the world. But now in Christ Jesus, we who sometimes were far off are made nigh by the blood of Jesus. He has brought us closer. The blood of Jesus Christ. We can now feel the presence of God. God has brought us near by the blood of Jesus Christ. He has brought us near. When we draw near means to be drawn closer, closer to something. Hallelujah. God, by the blood of Jesus, God has brought us closer to Him. He has brought us closer to Him because we are the children of God. By the blood of Jesus, He has brought us closer to Him. When we go in the presence of God, we can feel. You can feel. Today when I pray, you feel I'm in the presence of God. You feel God is moving in my life. You feel God is working in me. You feel the presence of God is touching me. You feel the hand of God is touching you. If you are sick in your body, you feel there is that feeling because of what? God has brought you near Him, and you can feel the presence of God through the blood of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. So when God brought you near to Him, and you can just feel the presence of God. Like today when we were in prayers, we felt, I felt the presence of God. The presence, when God comes and you feel the presence of God, when God's visitation comes upon your life, He cannot leave you the way you came. Bwana asifiwe sana. When God touches you and you feel this is the touch of God, this is the presence of God, this is the visitation of God, He cannot leave you the way you came this altar. Bwana asifiwe sana. There must be a difference in your life. Lazima kuwe na utofauti. Wakati Bwana umehisi nguvu za Bwana juu ya maisha yako, lazima kitu kipya kitendeke juu ya maisha yako. Sema amina. Hawezi ingia katika uwepo wa Bwana na utoke bila chochote. Hawezi ingia in the presence of God and you feel God is moving in your life, utoke bure. Lazima kuwe kitu, jambo ambalo Bwana anatenda katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. So it is very, very important to access God through the blood of Jesus Christ. Number 5, Jesus, you can now have communion with God. You can have communion with God. Through the blood of Jesus, you can have communion with God. 1 Corinthians chapter 10, verse 16. The Bible says, the cup, 1 Corinthians 10, 16 and 17. Can we go there? The cup of blessing, which we bless, it is not the communion of the blood. It is not the communion of the blood of Christ. The blood which we break, is it not the communion of the body of Christ? For we being many are one bread and one body. For we are all partakers of that one bread. So there is that communion. That is why we take communion. Communion comes to us through the blood of Jesus, which means, it means every time you have that communion, ama wakati tunakula meza ya Bwana, tunashirikiana na meza ya Bwana, inamaanisha ya kwamba kuna that intimacy. There is that deep relationship that comes to us through the blood of Jesus. Na ndiposa aliambia wanafunzi wake, mukule meza ya Bwana, mukule huu mkate na mkunywe kikombe changu. There is that communion. Because of that, that brings deep relationship, intimacy. I was just living somewhere, we were in class, and we were talking about intimacy, fellowship, unity. There is unity of our service. The way now we are, this is a service. There is unity. This is a common service. There is that mid-sized group, or there is that fellowship. Fellowship ni kama yale wazee wanaendanga katika ushirika wao, wamama ushirika wao, wanarika ushirika wao, watoto ushirika wao. Na ukiangalia fellowship ama unity in the church ni ile tu kushirikiana. Na wakati mnashirikiana, unajua huyu anaitwa fulani, huyu anaitwa fulani. Lakini kuna bado ule ushirika hata katikati yetu. Kuna mtu ambaye mnakuwa naye intimacy, mtu mwenye unaweza fungulia roho yako, mtu mwenye unaweza ambia mimi napitia hii na hii. There is that intimacy. Na wakati kuna intimacy ni wakati unakuwa umefunguka. That is how the blood of Jesus deals to us. With the blood of Jesus inaleta access ya kuleta intimacy yetu pamoja na Mungu. You can just go to God and tell God, you know God, I'm passing this and this and this. You know that I come to because I love you. You know me, Lord. You know my life, Lord. You are releasing yourself to Him kwa sababu kuna ushirika. There is that, kuna kuingiana na Mungu wako. Kwa hivyo kupitia damu ya Yesu Kristo ililete ile kuingiana kabisa na Mungu. Wakati unaenda kwake, hakuna chochote kile ambacho unamficha. Hakuna unaweza ficha mke wako, unaweza ficha mume wako. Kuna mambo mengine unajiwekea kwa moyo wako, lakini Mungu mwenyewe anasema ya kwamba there is that intimacy through the blood of Jesus. There is that intimacy. You can just speak to your God. Unaweza ongelesha Mungu wako, umwambie Daddy, nimekuja, najua Bwana nimepitia haya, najua Bwana nilifanya hivi, najua Baba niliwaza haya, najua Mungu wetu nimebebanisha haya, mimi Mungu nimempoa mwaga moyo wangu kwako. There is that intimacy through the blood of Jesus. Hallelujah. Kwa hivyo usirudi kwenda kwa Mungu. Ukienda kwa Mungu kwa sababu ya damu ya Yesu, unafungua moyo wako, usijifichie kitu, kwa sababu anasema ya kwamba hata mawazo yako anaijua, hata moyo wako anaujua, hata kwenda kwako na kurudi kwako anakujua. Kupitia damu ya Yesu Kristo alitupatanisha. Damu ya Yesu imetupatanisha tuwe wazi na Mungu wetu, naye Mungu anapoenda mbele zake unapata access of that intimacy. Bwana asifiwe sana. Praise the name of Jesus. Bwana asifiwe. Sio ushirika tu, tumesema sio ushirika tu, ushirika tu ni wa hapa hapa tu, lakini hata kwa hii church ama marafiki wako, kuna ule rafiki Bwana asifiwe. Si kuna marafiki wa aina hivyo? Si uko na rafiki ule unasema ni rafiki yako, unamwambia moyo wako, unamwambia mawazo yako, unamwambia plan zako, unamwambia vision zako. Hallelujah. Amen. That is how God is looking for us. He's looking people like that who can, ambaye anaweza fungua moyo wake kwake kwa sababu ya damu ya Yesu. Tuko na ule ushirika, intimacy with our God. Na mwisho, through the blood of Jesus we have a new covenant with God. There is the blood of Jesus. The blood of Jesus is called the blood of the new covenant. Kuna ule agreement. There we have a covenant. A covenant is an agreement of people, two people or a group of people. That is a covenant. Covenant ni ya agano. Ni kweli, mchungaji? Ni agano. Na wakati unafanya agano na mtu, ili agano lazima utimize. Kwa hivyo kupitia damu ya Yesu Kristo tulipata ile agano yetu na Mungu wetu. Na unaona ya kwamba wakati tulikubali Kristo, Kristo Mungu Baba akaleta, tukakuwa na ile agreement that binds us to God forever. There is nobody, there is no demon, there is nobody, there is nothing. Hakuna yote yule ambaye anaweza kukutoa mikononi mwa Mungu kwa sababu kuna agano. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Hakuna chochote, hakuna mtu yoyote, asikuwe ni mume wako ama ni mtoto wako ama ni mke wako ama ni shetani ama ni pepo ama ni yoyote yule, kwa sababu kuna agano, agano ya damu ya Yesu Kristo ambayo imetupatia access to our God. There is an agreement and that agreement imesiliwa, imewekwa muhuri na hakuna yoyote yule ambaye anaweza kukutoa mikononi mwake Mungu. Hallelujah. So you are safe. Tell your neighbor you are safe. Tell your neighbor you are safe in the hands of God. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo lazima ukae ukijua, kwa sababu uko katika ile agano imekufunganisha na Mungu of his forever and to God. There is none that covenant. Na hiyo covenant ndio ilifanya shetani akasirike, na ile covenant ndio inafanya shetani akasirike na wokovu wako, kwa sababu kuna agano. Ile agano linamkasirishaga. Akiona unaomba anakasirika, akiona unafunga mapepo unakasirika. Kwa hiyo ni jukumu lako kama Mkristo kuchukua nguvu na mamlaka, kwa sababu damu ya Yesu imeleta ile agano, imekufunganisha na Mungu. Kwa hiyo wakati unaomba shetani hafurahii, wakati unamfunga hafurahii. Lakini nataka nikutie nguvu asubuhi ya leo, nguvu na mamlaka ambayo Mungu amekupatia. Ameweka agreement, ameweka agano, agano ya damu ya Yesu Kristo, na hakuna yoyote yule ambaye anaweza kukutenganisha na hii agano. Ni wewe mwenyewe tu. Bwana asifiwe sana. It's only you. It's only you that you can move out of that agreement. Ni wewe tu unaweza jitoa kutoka kwa ile agano. Hakuna yoyote, hakuna mtu yoyote, hakuna pepo lolote lile. Hallelujah. There is nobody, there is no one that can snatch you out of that covenant that God ambaye imeitoa kupitia damu ya Yesu Kristo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati nasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, jua ya kwamba kuna agano ambayo ulifanya ukaribia Mungu wako. Kuna agano ambayo imekushikanisha na Mungu wako. Kuna agano ambayo imekukujia kupitia damu ya Yesu, na hiyo agano tunaambia kwamba ni agano ambayo haiwezi kuvunjwa na mwanadamu, ni agano ambayo haiwezi kuvunjwa na shetani, ni agano ambayo haiwezi kuvunjwa na yoyote yule. Ni agano ambayo ni agano ya kudumu kabisa kabisa. Bwana asifiwe. Na unapojua hiyo siri, unasimama kwa sababu unajua ya kwamba he cannot believe, shetani hawezi amini, hawezi amini ule ushirika wako na Mungu, na ndiposa analetana majaribu, na ndiposa Did on your behalf. Ujue vile damu ya Yesu ilitenda kwa sababu yako. Ujue mambo ambayo ilitendeka pale msalabani mpaka hekalu ikapasuka mara mbili kwa sababu yako, na kuambia utasimama ujasiri na kujua kwamba nimepewa access to God by the power of the blood of Jesus. Umepewa nguvu na mamlaka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So hivyo lazima, so we must value. We must